Bana, juzi kati hapa zimesambaa picha nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii zikimwonyesha kaka yetu Ben Pol na dada yetu ANERLISA kutoka +254 kufunga ndoa, si ndio? Picha zimeonyesha akiwa kanisani, na story hii hapa haikuthibitishwa na yeyote, lakini tuliambiwa kwamba hawa ni watu ambao tayari walikuwa na ndoa ya kimila, kwa hiyo walikuwa wanamalizia malizia tu ndoa ile kuhalalisha kabisa ya kikanisani. So tulimshuhudia Ben Pol kipande cha +254 Kenya, ambapo alienda kukutana na familia ya ANERLISA na tuliambiwa walifunga ndoa ya kimila kipande kile pale. So hizi ni picha ambazo zimezua gumzo weekend hii hapa na zimezungumzwa sana sana sana. Sasa Jumanne ya leo imeamka vibaya kidogo kwa kaka yetu Ben Pol, na hii inakuja mara baada ya mke wake ANERLISA kuongea sana na baadaye kufuta kupitia Insta story yake, na hii ilikuja mara baada ya shabiki kumtumia Insta live ya Ben Pol ambayo ilimuonyesha akiwa anapiga story na shabiki wa kike. Yule shabiki wa ANERLISA hakuwa anaelewa nini ambacho kinaongelewa pale. Kwa hiyo yeye alifanya ku screenshot na kumtumia ANERLISA, na huenda pia kile ambacho kilikuwa kinaongelewa hakikuwa kizuri kidogo, kwa sababu ANERLISA alikuja kuongea kupitia Insta story yake mambo mazito kidogo kuihusu ile Insta live ambayo aliingia Ben Pol. Tunafahamu kwamba kaka yetu ana kazi yake mpya na ndo ambayo anaipromote sasa hivi. So aliamua kuingia live kuongea na baadhi ya mashabiki, na kinachokuja kutokea ni haya maneno ya ANERLISA ambayo yamethibitisha kwamba kaka yetu Ben Pol na dada yetu hawako sawa hivi sasa. Alipost maneno haya hapa: "Somebody called me asking if I was aware that my husband was live talking things she couldn't understand. She even sent me screenshots. Unfortunately, I never got to watch, but to make it clear that we are not in good terms. I am a person who likes to protect my image, and all I know is that I like being respected, and any husband should do the same to their wife." So mwanaume yeyote anapaswa kumheshimu na kuilinda image ya mke wake, na hiki ndo ambacho amekizungumza ANERLISA na kuweka mambo sawa. Amesema hawako sawa, hawako kwenye condition nzuri na kaka yetu Ben Pol. Hii inakuja mara baada ya kaka yetu kuonekana live na moja kati ya shabiki wa kike kumtumia screenshot za ile live ya Ben Pol wakati anazungumza na hao mashabiki wa kike. So imeleta mtafaruku kidogo na imetikisa kidogo ndoa ya kaka yetu mara baada ya dada yetu ANERLISA kuweka sawa kuhusiana na kutokuwa sawa na kaka yetu Ben Pol. Maoni yako ni yapi kwa kaka yetu, ndoa yao na mengine yote ambayo yanaendelea kwenye maisha yao ya kila siku? Tumewapenda hawa na ilikuwa ni favorite couple kwa baadhi ya watu, yani watu walikuwa wako inspired sana kuwaona hawa watu pamoja wana hang kutoka kwenye maisha ambayo alikuwa Ben Pol mpaka kuinuka kufunga ndoa na vitu vingine. Maoni yako ni yapi kwenye hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye familia hii hapa? Niachie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa Cheza Pesa, nitaendelea kukuletea updates zaidi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye familia hii hapa.